The playlist.
Okay, Tuso.
Yeah. Yeah.
Ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Kaza Roho.
Kaza Roho.
Yeah.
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 Okay, kwa nini kufanya na Mr Blue? Then ngoma inahusiana na nini?
Yeah, kwanza wimbo una hii Kaza Roho, tuna najaribu namaanisha kwamba katika kitu chochote ambacho unakifanya katika maisha ili uweze kufanikiwa ni lazima you have to do it for real. Lazima ufanye kwa moyo wako wote na lazima ukaze roho kweli ili ufikie mafanikio. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, unaweza kuona sehemu ambapo labda msanii aliyefanikiwa zaidi, labda kama Diamond Platnumz alipofika, unaweza ukachukulia labda kuona jamaa na mandinga makali na nini, labda na watoto wazuri, ukachukulia poa tu, kumbe amekaza roho, ndo maana amefika pale. Kwa hiyo ni chochote unachofanya, kaza roho ili ufanikiwe. Ndo maana nikasema kuna mstari unasema kazi ya muziki na chuki na masimango, wasanii tuna stress kama watoto wa kambo. Wakati huo unafanya pale mtaani, wakati mimi nafanya mziki wangu wa hip hop na rap, kuna mshikaji pale mtaani ana kibanda chake cha mziki, afu ngoma zangu kama hazipigi hivi. Umeelewa? Kwa hiyo unaona da jamaa mbona hapigi madude yangu hivi.
Kama anakuja sana.
Kwa hiyo unakaza roho, umeelewa?
Eh.
Yeah.
Mwana naye kama anakupitia sana. Okay.
Yeah.
Okay, let's do this. I love this part right here.
Yeah.
I love this part right here. Umewapitia sana wana humu. Kwanza umeanza kwa kusema hizi salamu zifike Manzese Tip Top, wasanii wenye hela ni wa hip hop.
Yeah.
Yeah.
Kwanza ulisema kwa nini Mr Blue, nimekumbuka kwa sababu Mr Blue
Sasa da. Yeah.
Mr Blue kwanza he is a legend, unajua ukizungumzia muziki wetu wa Bongo. Alafu pili, Mr Blue ni mtu ambaye mimi nahesabu ni watu wachache walikuwa na uwezo huu. Yaani kulikuwa kuna Juma Nature anaweza kurap na anaweza kuimba. Jocelyn kama unakumbuka, yeye anaimba na ana rap. Watu wachache unajua, yeah, of course.
Sio nakumbuka, najua. I've been in the game for a while.
Yeah, okay.
Yeah.
Alafu kuna Albert Mangwair, rest in peace.
Yeah.
Anaweza kuimba jamaa na alikuwa ana rap pia.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu wachache wana uwezo huo, na Mr Blue pia hivyo hivyo, unaweza kumweka hata kwenye beat ya Zuku na akapita, kwenye beat ya hardcore kama hii kapita. Kwa hiyo Mr Blue is a legend na ana fan base kubwa na anachokifanya ni kitu ambacho kila mtu anaelewa. Niseme mimi naelewa, Mr Blue ni msanii mkali kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo sababu hiyo inapelekea Mr Blue.
Okay. Hizi salamu zifike Manzese Tip Top, wasanii wenye hela ni wa hip hop.
Yeah. Yeah, kwa sababu watu wa Tip Top wana hiyo thinking. Yaani wana hiyo thinking kwamba ukifanya ngoma za hip hop unajua wanataka kuamini hivyo. Lakini ukiangalia katika ile list ya wasanii wenye pesa duniani, unajua watu wengine wanavyomsikia Chris Brown, mtu mwingine anaweza kusema Chris Brown we anajua kwamba Jay-Z hana hela kushinda Chris Brown. Oh man, umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia hata katika ukigoogle wasanii wenye pesa duniani unakutana na wasanii wa hip hop, unamkuta P Diddy, unamkuta Jay-Z, unamkuta Dr. Dre, umeona hao wote ni watu wa hip hop, umeelewa? Kwa hiyo wasanii wenye pesa duniani ni wasanii wa hip hop. Tusiambiane kwamba hip hop haiuzi na nini, afu mwisho inakuja kusound kweli, unajua.
Hautaki kuamini kwamba mazingira yao na ya kwetu yako tofauti?
Naamini hiyo, lakini naamini katika hilo, lakini sitaki kuamini kwamba Bongo eti hip hop haiuzi, ila watu wamesema mara nyingi, matokeo yake sasa inataka kuwa kweli.
Kwa
Yeah, mtu unajua na kitu kama kinasemwa mara nyingi, unajua kinaweza kuwa.
Imeaminishwa sana.
Mimi nikiambiwa wewe Tambo unanichukia mara nyingi, inaweza kuwa kwa sababu the other day tumepishana, bahati mbaya tumesahau kunisalimia, mimi nitaona jamaa kumbe ananimind.
Lini hiyo?
Kwa mfano nikiambiwa, unaona.
Mwana nawapitia sana. Umezipitia page za umbea umbea za Instagram zinakukera eh?
Kweli kweli naona kweli kuna vitu kama hivyo. Yani uko Instagram kuna mtu mmoja huyo anajua kila kitu. Ukiongelea industry ya movie jamaa anajua. Ukiongelea mziki jamaa anajua. Ukiongelea kitu chochote, ukiongelea serikali ndo haya usimguse kabisa. Kwa hiyo kunaonekana hivyo. Alafu pia kuna umbea mwingi kwa sababu utaona watu ambao wana marriage kubwa, watu ambao wana trend ni watu ambao unaweza kukuta wana matukio ya kiduanzi tu, alafu ndo wana trend, umeelewa? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba alafu watu ukipatia hivi jamaa, yani ukienda kwenye interview ukaongea kama AY, au sio bwana brother? Unajua AY ana uongeaji wake, amgusi mtu ampitii mtu. Umeelewa?
Eh.
Kwa hiyo inakuwa interview yako haitrend, lakini ukienda unataka kuwa mkweli na unataka kuwasema watu, ndo watu wanapenda huo udaku, umeelewa? Kwa hiyo ndo maana nikasema kwa mfano Insta sio ni jambo la msingi, naona peji nyingi alafu umbea mbea mwingi.
Umempitia who's this guy Dito, Moyo Sukuma Damu. Kwa nini umeiweka kwenye hiyo ngoma yako?
Nilipenda ile, yani nimependa creativity ambayo kaitumia, ubunifu wake. Moyo sukuma damu, kaongelea mapenzi, lakini umeona alivyoongelea nayo kitambaa, sijui akiachoki machozi yangu ni, yani alivyopita nayo. So na umekuwa wimbo mkubwa. Kwa hiyo ili kuwakilisha ujumbe ufike, kuna lugha ambayo unataka kuitumia ili kila mtu aweze kuelewa. Ndio maana nikasema moyo sukuma damu, mapenzi yanauma sana, hakika nampenda WOLPER na bado namwaza sana. Rafiki, funzo la mjinga ni tabu, mafanikio huja kwa ujuzi uliobeba adabu.
Ulishawahi kumwambia hisia zako WOLPER? Au umeamua kutumia hii ngoma kumwambia like unampenda?
Jackie, hiyo post yako yenyewe mbona naye ni mmoja kati ya watu ambao wametumiwa hii post ya the playlist.
Eh.
Na may post, by the way.
Yeah, ameipost eh?
Wa.
Yeah, I saw it.
Okay.
Shola kibabe.
That's a wonderful, unaona.
Si shola kibabe?
That's a wonderful. I like that.
Oh yeah.
Yeah, kwa sababu Jackie kweli, Jackie unajua kwanza Jackie naweza kusema she's every man's dream kwanza.
So unamuelewa sana mtoto eh? Eh.
Alafu pili, ukizungumza mimi kuhusu Jack, once nimemwimbia mpaka wimbo, in case if you didn't know that, nimemwimbia mpaka wimbo Jack.
I know that.
You know that?
I know that.
Nimemwimbia wimbo Jack. Nilivyomwimbia, many people took it as in this guy trying to find a kick, something like anataka kuwa maarufu kupitia Jack, umeelewa? Lakini mimi pia napenda sana kuambiaga watu kwamba mimi ninachokifanya ndio kitu ambacho lazima kinipe umaarufu, ila mimi napenda umziki tu.
Yeah.
Ndio maana hata marafiki zangu wanasemaga unajua tupige madude kama yale, kama tulegeze, lakini mimi naambia no, mbona wazee mimi namzuka na hizi ngoma. Kwa hiyo mimi napenda tu mziki ambao nafanya, ila umaarufu unakuja wenyewe tu, unaufuata mziki.
Eh.
Kwa hiyo kuhusu Jack ni mtu ambaye nilimuimbia, tulikutana kabla sijamuimbia, tukapiga story eh.
Ukawaka.
Siku ya kwanza kukutana naye ilikuwa noma sana.
Ukawaka mzee.
Alafu
Usiku kama ukulala hivi, kuna siku moja
kuna siku moja ambayo naikumbuka zaidi, sijui kama asikilizi itakuwa vizuri kuisema hii story. Umeelewa? Alinipigia simu usiku sana, alinitumia message ya kwanza, zilikuwa ni siku za mwanzoni kabisa. Oya, umelala jamani, kupigie. Alafu akanitumia tena message nyingine, oya, nataka nikupigie, kuna mchongo. Kuangalia hivi naona ni yeye. Dai, maana huyu Jack rafiki yangu.
wa moto.
Alafu nilimsave kabisa Jacklyne WOLPER kwa sababu niliamini Jack wako wengi, unajua, ila Jacklyne WOLPER mmoja, umeelewa? Kwa hiyo bwana Jack nikamcheki vipi bwana, tukapiga story sana, huwezi kuamini. It was like 2 hours or 3 hours just a little bit, yeah.
Conversation inaenda tu.
And she told me about a life story, kuhusu historia ya maisha yake, unajua kidogo na nini, na tukazungumza mambo mengi. Lakini sasa kipindi kile mimi nilikuwa ndo sijui nina ngoma mbili radio, umeelewa? Sasa Jack mbona mkubwa hivi? Mimi na mind unajua nampenda, lakini da mbona kama mkubwa hivi? Kwa hiyo kama nikasanda hivi, umeelewa? Lakini kiukweli ni msichana ambaye nampenda, yani sio maigizo, it's not a movie. I love Jacklyne WOLPER.
Hujawahi kumchana hata mara moja, hata siku moja.
Nisingependa niende deep, lakini Jack anajua.
Tayari.
Ameshakumalizia sana sabuni na lotion nini?
Haiwezi kuwa hivyo kwa kweli, lakini unajua kuna makazi haya hapa na pale ambayo yapo, lakini kwa kweli Jack, serious kabisa, Jack bwana nampenda. Hata simu yangu ukichukua ukiangalia utakuta baadhi ya clip za movie zake na nini.
Tuone.
Yeah.
Basi we mwanangu, lotion nadhani ndani ya siku 2 tu inakata.
Du.
Sabuni utakuwa unaenda kwa mangi sana kununua. Wanaolingia mavazi wamechelewa kuingia mjini.
Yeah.
Umempitia Dogo Janja.
Nasema pale machozi ya samaki huishia majini, wanaolingia mavazi wamechelewa kuja mjini.
Kuingia mjini eh.
Nilikuwa na sikumlenga kabisa Dogo Janja, nilikuwa najaribu kugusa tu watu wote ambao wanafikiria kwamba mavazi ndo kitu babu kubwa, basi watakuwa wamechelewa tu kuja hapa mjini, sio mchongo wala nini yani, au vipi bwana?
Ndo Dogo Janja sasa.
Labda unajua mistari yangu sometimes huwa haiwaachi baadhi ya watu salama. Yeah, haiwaachagi salama. Kwa mfano nilienda kwa kipindi fulani nikachana sana, jamaa akacomment, ah, huyu jamaa hajui kuchana nini. Kumbe nilivyokuja kukaa nikaona okay, I'm doing a controversial kind of music, na nakuwa na labda nachana tu baadhi ya rapper fulani nimemchana. Kwa hiyo hao ni mashabiki wa, wale ni marapa wao, nimewachana, kwa hiyo hawezi kukubali kwamba mimi ni mkali. Yeah.
Oh yeah, I like that. Poleni Bongo Movie.
Poleni Bongo Movie, muziki umepanda dau.
Usirudi Kanumba, Eliza amekusahau, kwamba ukijaribu kucompare hizi two industry unagundua kabisa kwamba industry ya movie imeyumba sana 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 sana, mpaka hata wanaamua kuandamana maskini, umeona eh? Lakini ukija kwenye mziki watu wanazidi kutoboa tu, umeelewa? Kwanza ukiangalia hata mastaa wenyewe watu wenyewe wa mziki wanapita, tuna watoto wa Bongo Movies, umeelewa bwana? Ingawaje hiyo sio kitu babu kubwa sana kuiongelea, ila nimetolea tu mfano. Umeelewa? Na ukija nimesema poleni Bongo Movie, muziki umepanda dau, usirudi Kanumba, Eliza amekusahau. Nilisikia siku moja mama yake Kanumba, rest in peace, alikuwa analalamika siku ambayo watu walikuwa wanamwenzi Steven Kanumba alikuwa amefariki, siku hiyo hiyo Lulu hakuposti chochote kuhusu Steven Kanumba. Imagine, kwa alikuwa analalamika da, yani hata kuposti na nini, ingaje hatuamini sana kwenye mitandao, lakini kama watu wanaweza kushare hard feelings kwenye mitandao, kwa nini usishare kwamba labda alifariki na nini, rest in peace, you know. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hiyo ilinifanya nipate line, na msanii unapata cha kuandika kutokana na mazingira ambayo yanatuzunguka. Kwa hiyo nikapata line kwamba da, kwa hiyo nini Elizabeth amemsahau Steven Kanumba.
I don't know. So probably I think Lulu next time anaweza akadondoka hapa tukamuuliza on her side, lakini mara nyingi Lulu anachokiposti, especially hayo mambo matusi huwa yanakuwa ni mengi sana kwenye page yake.
Yeah. Yeah. Okay.
Probably, I don't know, mimi sio msemaji wake, so akidondoka kwenye show la Kibabe The Playlist tutamchana hizo hapo.
Yeah, okay. Okay.
So Young Tuso, chochote ambacho ungependa kuachana wana, chochote ambacho ungependa kushare?
Cha kusema kabisa, kwanza tumezungumzia pia kuhusu hiyo social networks. Napatikana Instagram kwa jina la Young Tuso, wataandika young_Tuso, Tuso ni ile ya Kiswahili tu, Tuso underscore mfalme wa Temeke. Wakiandika Young Tuso tu chini itakuja ile ambayo ina mfalme wa Temeke. Watanifollow pale, wanipe maoni, wanaonaje mziki wangu, pia tuendelee kuwa marafiki. Alafu wanaweza kupata huo wimbo katika bio yangu ya Instagram, wakanifuata pale, wakachukua, wakasikiliza. Kabisa watu ambao wananisupport, thanks a lot, watu wote Matola, everybody, if you know that you support Young Tuso, much respect kwako. Kwenye social networks naona watu wengi wananisupport pale, kina Athmani, watu wengi sana wananisupport. So everybody, peace, na nawapenda sana. TMK nyumbani kwa Azizi Ali, stand up. I know you guys listen the show now. The king is in the house.
Hey!
I like that.
Yeah.
The playlist.